Yes, naitwa Generator. Kwanza nataka tuzungumze kitu ambacho kipo mezani kwa sasa ambacho bado kinaonekana kama kina sintofahamu kubwa sana kwa watu mbalimbali kuchambua mpira kama vile hawajui mpira. Yanga wakitaka wafanikiwe sana kwenye mpira wa miguu lazima wajue kuheshimu mamlaka iliyopo juu yao. Mamlaka ya mpira wa miguu Tanzania hapa utaizungumzia TFF, lakini pia bodi ya ligi ambao wao kwa asilimia kubwa wanausimamia huo mpira. Kwa kiasi ambacho mpaka sasa tunazungumza, Yanga wanaonekana kuendelea kutikisa tu kutikisa tu kutikisa, ni kuidhalilisha bodi ya ligi, TFF na viongozi wake. Kwa nini? Miaka ambayo Yanga wamechukua ubingwa mpaka sasa ni miaka 3 mfululizo. Unapokuja na hoja ambazo kana kwamba hautendewi haki, ni kuikosea TFF na bodi ya ligi. Miaka 3 ulichukua ubingwa. Vipi? Ulikuwa unafinyiliwa? Ulikuwa unaumizwa? Ulikuwa unakandamizwa? Na kama ulikandamizwa, imekuwaje uchukue miaka 3 mfululizo? Hebu tuweke sawa haya mambo, tuzungumze hadharani, kwa sababu tukiongea ukweli, najua wapo watu ambao watabisha na kutukana, huwa sisi hatujali sana. Lakini Yanga kwa kiasi kikubwa wajitafakari. Ndicho ambacho nimekuja kukizungumza leo. Kubishana na mamlaka, huwezi kushindana na mamlaka ukashinda hata mara moja, kwa sababu mamlaka ndio imeshika mpini, alafu Yanga yenyewe imeshika makali. Kwa hiyo basi, kama kweli inataka iweze kufanikiwa sana kimpira, cha kwanza inatakiwa kuiheshimu mamlaka ambayo ipo inaongoza mpira wa miguu. Mbona Simba wenzao wanaiheshimu? Kwa nini? Na isitoshe Simba hawajachukua ubingwa miaka 3 mfululizo, na Simba wamefungwa na Yanga miaka 4, wamefungwa na Yanga mechi 4 mfululizo, nikimaanisha hivyo. Sasa na hata ukiangalia kuna wakati Simba ilifungwa, muamuzi alikuwa na makosa mengi ya kibinadamu kama mwanadamu. Umeelewa vizuri? Simba ikafungwa, Simba ikulalamika. Sasa kwa nini nyinyi mpaka sasa hapa mnavyozungumza muonekane nyinyi ndio mnaumizwa sana, mnateswa sana, kitu ambacho si kweli? Yanga ijitafakari, na mkifanya makosa hayo ambayo mnayafanya sasa hivi, kutozingatia kwamba nyinyi mnatakiwa mcheze mpira, sio kuwa na migogoro mingi, kulalamika kila kukicha, mtapoteza alama 18. Kwanza mtaifanya Simba iwe bingwa kwa urahisi, hiyo ni moja. Lakini pili, mara baada ya kufanya Simba kuwa bingwa wa msimu huu, kitakachokuja kwa sasa moja kwa moja nyinyi mtaingia kwenye migogoro, kwa sababu kuna wachezaji wenu wengi ambao inasadikika kwamba wanaondoka. Tumemzungumzia Stephane Aziz Ki, tayari kashaondoka Wydad. Lakini kwa sasa zipo ofa ambazo zinamhitaji mchezaji kama Clement Mzize. No doubt hakuna mtu yoyote ambaye ana akili vizuri ya mpira wa miguu akaweza kubeza quality ambayo yuko nayo Clement Mzize. Lazima kila mtu pia atampongeza kwa sababu ni mchezaji mkubwa na sasa anatakiwa aondoke huko. Lakini mbali na Clement Mzize, yupo Djigui Diarra, ambaye huyu Djigui Diarra ukiangalia quality yake kwa miaka mingapi Yanga inachukua ubingwa, kwa asilimia nyingi sana pia ameiwezesha Yanga kuchukua ubingwa, naye inasadikika huenda akaondoka. Haya, tuje pale katikati, Khalid Aucho ambaye sasa hivi inaonekana kama umri unazidi kwenda, naye sasa anatamani kupata malisho mengine na sadikika hivyo, naye huenda pia akaondoka. Kwa hiyo msimu ujao Yanga inaweza ikaanza kustruggle. Ni bora wangeleta timu kesho kutwa hapa tarehe 15 wacheze na Simba, either wafungwe ama waifunge, alafu mara baada ya hapo kama wakishinda maana yake watachukua ubingwa, kwa sababu kuna mechi mbili ambazo zitakuwa zimesalia hapo. Wakishinda hizo mechi na Dodoma Jiji na Tanzania Prisons, maana yake watakuwa wamechukua ubingwa wa Tanzania mara ya ngapi mfululizo? Mara 4 mfululizo. Na hili si jambo geni. Kama bodi ya ligi ama TFF ingekuwa dhaifu, inawapendelea wengine, nyinyi Yanga msingechukua ubingwa misimu yote hii. Mbona mmeslide, mmeshangilia misimu yote hii? Au pengine sasa mnaanza kuona kikosi chenu kimeshuka ubora, mnaanza pa kujifichia, kwa sababu misimu yote hiyo mpaka sasa kusingekuwa na ushindani huu wa namba. Namba za wastani ule wa pale juu. Ukiangalia Young Africans na Wekundu wa Msimbazi Simba, wamepishana kidogo sana. Kwa hiyo nadhani hapo kidogo kunakuwa na kaukakasi kwamba wanaona wakipumua Simba hii hapa, Wakicheka Simba hii hapa, wakienda bafuni Simba hii hapa, wakienda sebuleni Simba hii hapa. Wanaanza kuiona bodi ya ligi. Bodi ya ligi mnaionea bure tu, imeongoza mpira wetu kwa asilimia kubwa, wamepatia kwa asilimia kubwa. Mnachotakiwa nyinyi ni muiheshimu bodi ya ligi, sio mara sijui mnadai wapi CRDB amchezi. Sasa nyinyi ni klabu ya mpira ama klabu ya nini kama mchezi? Ingizeni timu kachezeni. Mashabiki wa mpira hapa Tanzania wanataka mpira, sio migogoro. Na mimi nitakuwa amnazo sana kama nitaanza kusimama hapa nianze kuhakikisha eti na shinikiza marumbano ya Yanga na bodi ya ligi, marumbano ya Yanga na Simba ama TFF. Itakuwa ni uchambuzi uchwara, lakini nipo hapa kuhakikisha kwamba ninawaambia achaneni na migogoro yenu, nendeni kachezeni mpira. Alafu haya malalamiko yenu yafanyiwe kazi. Kama mkiwa na hoja zitasikilizwa, kama mkiwa hamna hoja zitatupiliwa mbali. Ndicho ninachokizungumza. Lakini sasa tukija tuanze kuona tu kwamba nyinyi mnaonewa, mnaonewa wapi bwana? Kwa sababu hata ili swala tu ukiangalia ili swala la viongozi hawa wa juu juzi limeibuka hapa sakata kubwa. Ili sakata ambalo kila mmoja akiliangalia naona kabisa TFF walikuwa na kikao na klabu ya Yanga. Hakuna bwanyenye aliyotajwa, lakini Young Africans wanajitokeza wanamtaja huyo bwanyenye. Sasa haya, wewe mfano Ally Kamwe, ukiambiwa sasa hivi mtaje huyo bwanyenye, utaweza kumtaja? Maanake kuna mipaka mmeivuka, kitu ambacho sisi kama wachambuzi na wewe tukipinge, tuzungumze ukweli. Msema ukweli ni mpenzi wa Mungu. Najua wapo watu watatukana sana, lakini vikao vya siri vya faragha unaviletaje hadharani? Ni kitu ambacho inabidi sisi tukipinge. Na wewe ambaye utaweka comment yako, weka comment ukiwa na akili timamu, usiropoke ropoke. Kwanza hakuna tusi jipya, sisi tunazungumza ukweli. Vikao unapofanya vikao vya siri sio public. Wewe unasema kikao kina interest ya public. Kikao gani kina interest ya public pale? Wakati Young Africans na bodi ya ligi wamekaa faragha kuyamaliza, bodi ya ligi wanatakiwa kupongezwa, TFF wanatakiwa kupongezwa. Kikao kimeitishwa pale kutafuta suluhu, mchezo uchezwe, mwenye kushinda na ashinde, mwenye kufungwa na afungwe. Sasa wewe unakuja unaanza kusema oh, si hivi. Yaani kila siku hapa tupo series ya ngapi sasa? Mara baada ya kesho tarehe 20 ngapi hiyo 15 mpira kuahirishwa tena, Simba kuchukua ubingwa wao, mtakuja mtaanza kulalamika tena amcheze shirikisho. Basi jiondoeni kabisa, kwa sababu nyinyi hata mkijiondoa hakuna kitakachopungua. Umeelewa vizuri? Yaani hata kama Yanga mtatoka sasa hivi, mtoke kabisa, hakuna kitakachopungua. Ligi itachezwa, kwa sababu sio mara ya kwanza ligi kuahirishwa. Zipo dabi kibao ziliahirishwa, mechi zikaendelea kama kawaida, ligi zikaendelea. Sasa sembuse nyinyi bwana, hebu jitafakarini. Kama nyinyi klabu ya kucheza mpira, ingieni chezeni mpira, sio kuibua marumbano kila kukicha. Sisi hatutaki marumbano, tunataka mpira. Ndio hoja nimeileta hapa leo. Yanga iheshimuni, iheshimuni kwelikweli bodi ya ligi. Na bodi ya ligi na nyinyi sehemu ya makucha kateni. Mtu alete timu uwanjani, kata. Tarehe 8 ile ukiona Simba sio wameahirisha nini na nini, kata alama. Lakini sasa anyway, huko ulifanya makosa. Sawa, inapokuja tarehe 15 tunategemea kuona makali ya kanuni, sababu bodi ya ligi haimkati Yanga alama, ila kanuni ndio zitamkata Yanga alama. Hakuna haja ya kukubali kulea uzembe. Kama watu leta timu, kata, alafu tuone itakuwaje. Asante sana.
Halo, habari?
Hello, nzuri.
Nawasiliana na Brothers Academy.
Ndiyo, tafadhali, karibu nikuhudumie.
Mimi nimefeli kidato cha nne na nimewasikia Brothers kwa muda mrefu. Je, waweza nisaidia?
Ndiyo.
Sisi ni Brothers Academy, wale mabingwa wa kufaulisha waliofeli kidato cha nne na cha sita, QT, A-level kwa mwaka mmoja. Kozi za lugha tunatoa.
Hostel zipo, tupo Dar es Salaam, karibuni nyote.